Mgombea wangu anapojinadi kajinadi yuko namba 1, na kama yuko namba 1, siku ya uchaguzi naenda pale, mimi nimekwenda kupiga tiki namba 1. Kwa maana hiyo na wenzangu wengine wanapiga tiki namba 1. Kwa hiyo mgombea aliyepata hizo kura, hilo sio za kwake, na nataka nihakikishe aliyebadilisha haya majina, sheria naomba zichukuliwe hatua.
Diwani iliyopita hatutaki. Hatutaki kabisa. Kura hizo sio, amebadilishwa tu. Kuna kundi aliyopiga kura ambayo sio sahihi. Kuna jamaa alilalamika sana pale, sana sana, lakini hajasikika. Ndio hizo tu, hatutaki hilo, hiyo diwani hatutaki.
Mimi ni katibu mwenezi wa tawi la Ukombozi. Nafikiri kuhusu swala la zima la uchaguzi kuna uchakachuzi mkubwa sana ambao umefanyika. Mimi kama kiongozi wa tawi na wafahamu wajumbe wote ambao wapo kwenye ile tawi langu. Lakini cha kushangaza, siku ya uchaguzi mjumbe mmoja ambaye mjumbe wa vijana ametolewa, amewekwa mtu mwingine. Na baada ya kushtukia pale ghafla na uchaguzi unaendelea, nikabidi nimwambie yule msimamizi pamoja na katibu kata kwamba huyu mtu aliyemuondoa hapa ni nani? Lakini kwa sababu wale walishakuwa wana mpango wao binafsi wa kutaka mtu wao fulani ashinde, wakashindwa kunisikiliza kwa muda ule. Wewe mimi ninachosema, Chama cha Mapinduzi, watu wanapoendesha huu utaratibu sio utaratibu mzuri, wanakiumbisha Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mimi pia ni kiongozi, na kama wanabisha waje udhibiti mimi nao. Wajumbe wote wapo kwenye simu hapa, mimi ninao.
Kwa majina naitwa Michael Chiberenje Mwalimu, ni mkazi wa Engusero. Tunalalamikia zaidi uchaguzi ulivyokwenda. Kwa mfano, majina yaliyowekwa yaliyobandikwa ya wapiga kura wale wajumbe hayakuwa halali. Wajumbe waliobandikwa mle walikuwa wametolewa, yani walikuwa wamechaguliwa na mgombea binafsi na katibu wa chama ambaye ndio mkurugenzi wa uchaguzi wa kata hii. Wajumbe wengi wa mabalozi walishindwa kupiga kura kwa sababu walikuta nafasi zao zimeshawekwa na huyu mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndio katibu kata wa kata Engusero. Na huyu alikuwa anaweka kwa maslahi mapana ya kiongozi wake ambaye ni diwani aliyemaliza muda wake. Tulitumia vyombo vya usalama ambayo ikiwepo TAKUKURU. Tuliwapigia TAKUKURU, walikuja hapa nao pia tuliwalalamikia hayo majina kabla ya uchaguzi. Kama kesho yake hiyo uchaguzi tulianza kuyalalamikia mapema, lakini kwa sababu ofisi ile ni ya mtu, wajumbe wote wale wa kamati ya siasa ni wa mtu, kwa hiyo hatukusikilizwa kwa makini. Lakini nafikiri TAKUKURU kama wao vyombo vya ulinzi vilichukua hatua.
Maoni yangu kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Engusero, kwa sababu figisu zimefanyika nyingi kuhusu uchaguzi na kiongozi aliyepita wananchi wengi hawamtaki. Ushauri wangu chama ngazi ya juu waangalie kwenye uteuzi, watuletee majina mengine ili usalama wa chama uendelee kuwepo. Asante mwandishi.
Vikao vinaendelea. Kuanzia leo vikao vya kamati za siasa za kata vinaketi kwa ajili ya kutoa mapendekezo kwa wagombea udiwani kupitia na idadi ya kura pia walizozipata na mchakato mzima ulivyokwenda. Na tutaendelea hivyo, na sisi kesho kutwa tarehe 7 kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya itaketi pia kutoa mapendekezo yake kwa wagombea udiwani ambayo mapendekezo yatakuwa yametoka kwenye kata, lakini na kutoa mapendekezo kwa wagombea ubunge hawa ambao matokeo yake nimeyatangaza. Kwa hiyo rai yangu, wagombea wote tuendelee kuwa watulivu wakati michakato ndani ya chama chetu inaendelea, wagombea udiwani na ubunge, lakini na sisi ambao ni wapiga kura na wana CCM tuendelee kuwa na utulivu, hakuna shamra shamra, kwa sababu bado tunaendelea na michakato mpaka pale halmashauri kuu ya CCM ya mkoa itakapomteua mgombea mmoja kwa nafasi ya udiwani na mgombea mmoja kwa nafasi ya ubunge atakayeteuliwa na halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu, turudishe umoja. Maana najua kwenye kura za maoni kulikuwa kuna makundi, kila mtu ana mtu wake. Lakini baada ya kura ya maoni, wana CCM turudi pamoja. Wagombea tushikane mikono, turudi pamoja ndani ya chama chetu, tuambie wafuasi wetu wavunje makundi yao ili tubaki kuwa wote ni wana CCM na wote tuko na nia moja ya kuhakikisha chama chetu kinashinda kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba.